Asubuhi na ZBC. Leo nimetembelea katika shehia ya Nyerere ambapo nakaribisha wananchi wa shehia ya Nyerere. Tunaye rafiki yangu hapa Bakari, lakini baadaye nitakwambia ni nani mwingine ambaye ninaye. Lakini Bakari Juma Bakari ni mwana shehia katika shehia ya Nyerere, ndio mna taasisi pale ambayo inashughulikia mazingira, usafi, hasa hasa katika kupambana na kipindupindu.
Sawa sawa.
Inaitwaje? Na labda ungetuambia kwa ufupi kwa nini mkaanzisha kitu kama hicho
Asante ndugu mtangazaji. Katika shehia yetu ya Nyerere tumeanzisha jumuiya hii ya Anti-Malaria Society, na lengo kubwa ikiwa ni kushirikiana au kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba mitaa yetu inakuwa safi. Na hii ni baada ya baraza la madiwani kuwaambia masheha kwamba wajitahidi kwamba katika maeneo yao basi kunakuwa na ule utaratibu wa watu kuweza kuchimba makaro zaidi ili kuepusha kutiririsha maji machafu katika chochoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheha wa shehia yetu katika utaratibu ule wa kuunda kamati mbalimbali kama kamati ya maendeleo, kamati za siasa, ndipo alipo tushauri kuunda na kamati hii ya mazingira ambayo itashughulika na suala la usafi. Kwa hiyo sisi yetu tukaipa jina la Anti-Malaria Society, na kipindi hicho ilikuwa kwa sababu ugonjwa malaria uko juu sana, lakini pamoja na kwamba ugonjwa malaria umekwisha, lakini bado tukasema kwamba tuendelee na kuwepo jina hili kwa sababu tunashughulika zaidi na maradhi ya milipuko, na tukiangalia kwamba maradhi ya milipuko inakuwa haishi hasa kwa hapa kwetu Zanzibar kutokana na mazingira kwamba tunapata mvua, lakini vile vile bado nchi yetu haijaendelea sana kiasi hicho kwamba tuna maeneo maalum ya kutupa taka, na tukipita mitaani au kama juzi mlikuja kule mliona hali ya jinsi ambavyo tunavyo mabwawa mingi. Nafikiri katika shehia ambalo ina mabwawa mingi sana basi ni shehia yetu ya Nyerere ya maji machafu.
ya maji machafu. Naam, labda katika maeneo hayo pengine kuna mabwawa ya maji machafu, pengine mitaro inapitisha maji machafu na kuyaweka sehemu moja, mnachukua hatua gani? Na pengine wale ambao pengine mnakuta wana tiririsha maji katika chochoro zao, nini mnafanya jumuiya yenu?
Kwa kweli kwa upande wetu sisi jumuiya tumejiwekea utaratibu wa kila Jumapili asubuhi tunakutana, halafu tunatafuta eneo, tunasema kwamba tutakwenda katika eneo hili. Kwa hiyo tunachofanya tunampa ujumbe mjumbe wa sheha katika eneo lile, kumwambia kwamba utakuwa na wageni Jumapili hii, lakini lengo letu kubwa ni swala la usafi. Lakini pamoja na kwamba jitihada hizo tunapeleka ujumbe, lakini tunafika baadhi ya nyumba hali zinakuwa kwa kweli mbaya sana. Ukiondoa mbali kwamba kutokufyagiwa, lakini unakuta labda chochoro ndio imefanywa jaa. Lakini kama haitoshi, unakuta watu wengine karo zao ndio zinachereza maji mpaka zinapita kwenye chochoro ambayo labda saa nyingine inakuwa ni njia kubwa, kwa hiyo inakuwa ni kero kwa watu wengine. Sasa hatua gani tunachukua? Hatua tunazochukua sisi kama jumuiya tunajitahidi kwanza, tunamuita mhusika kwa sababu mara nyingi na asubuhi watu wanakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo tukisha kumuita tunamuonesha ile hali. Baada ya kumuonesha ile hali, hatua ya mwanzo tunampa muda wa kurekebisha ile hali, na mara nyingi inakuwa ni wiki moja. Kwa hiyo baada ya wiki moja tunarudi katika ile eneo tunatizama, je, kafanya? Kama hajafanya, tunachofanya tunampa bond ambayo ya wito kwa sheha. Kwa hiyo anakuja kwa mheshimiwa sheha. Akifika kwa mheshimiwa sheha tunaweka siku maalum, mara nyingi inakuwa ni siku ya Jumatano. Akifika pale kosa lake anakuwa amelijua, kwa lakini mheshimiwa sheha na anamuuliza, je, unajua kwamba nyumba yako ina tatizo fulani? Najua. Ehe, umepewa muda wiki moja, mbona hujafanya? Anajitetea. Akimaliza kujitetea, sheha anatizama, karizika na maelezo yake, anapewa tena muda mwingine. Hakurizika, au saa nyingine na kwa mtu yule pale inakuwa zaidi ya mara moja. Anachofanya mheshimiwa sheha anampa bond ya kwenda manispaa na kwenda baraza la manispaa.
Kwenda baraza la manispaa.
Na baraza la manispaa wote utaratibu wao, ukiwapelekea watu kama hivyo tunawajulisha na mheshimiwa Sheha anawajulisha, kisha kuwajulisha, kinachofuata wao wanakuwa wanakuja kwenye eneo. Wakifika kwenye eneo wanatoa wiki moja kwanza faini
Mnalipia kwanza adhabu ya faini.
analipia 50,000, halafu anapewa muda wa wiki moja kuhakikisha kwamba kama ni karo basi amechimba.
Naam. Kachukua hatua mpaka muda gani jumuiya yenu mmeanzisha na mafanikio yepi ambayo mmeyapata?
Kwa kweli jumuiya hii ni jumuiya pevu sana, lakini tu haijatajika sana kutokana na shughuli zake. Imeanzishwa mwaka 2002, na kwa kipindi kile ambapo ugonjwa wa malaria ulikuwa uko juu sana, tulipata mafanikio mazuri kwa sababu tulipata uungwaji mkono wa serikali moja kwa moja wa kwenda kutoa elimu katika shehia nyingine ambazo zilionekana kwamba ziko chini katika kupambana na maradhi yale ya malaria. Kwa sasa hivi kwa kweli tuko chini kidogo, na hasa ukizingatia kwamba kidogo uungwaji mkono wa moja kwa moja serikali ni mgumu, na jumuiya yetu si jumuiya ambayo labda kwamba inafanya biashara ambayo itapata faida au itapata kipato cha kuhakikisha kwamba tunaendeleza shughuli nyingine.
Uko chini
Kila tunachokiandaa ina maana kuna bajeti yake, na ili tufanikishe, manake tupate hiyo kasma tuendelee na shughuli nyingine. Lakini unakuta kwamba watu ambao tunakuwa tunawaendea mbio mara kwa mara ni hao kwa hao. Mfano katika jimbo watu ambao wanatazama kwa mara nyingi ni mheshimiwa sheha au labda mheshimiwa diwani, mheshimiwa mwakilishi na mheshimiwa mbunge, au ndo ambao mpaka sasa hivi.
ndio anaweza kusaidia saidia. Labda hamjatanua upeo zaidi, pengine kuandika miradi ambayo inaweza kusaidia kuendesha hii taasisi na shughuli zenu ziende vizuri, na watu pengine washajihike vizuri katika kuhakikisha wanaweka mazingira safi, au pengine kuwatafuta watu wenye kipato kidogo, wenye uwezo katika maeneo ya mbali ya shehia zenu au jimbo lenu.
Kwa kweli katika swala la miradi kwa sasa hivi bado hatujaandika mradi, ila sasa hivi ndio tumo katika niseme mapendekezo ya mradi ambao huu utakuwa ni mkubwa kidogo, ambayo hapo nyuma ilikuwa inafanyika lakini katika ile niseme kwamba kiwango cha chini. Tumeweka utaratibu wa kuweka kufanya siku ya afya, ile siku ya afya duniani. Tumesema na sisi tushiriki kama jumuiya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za kiafya kwa wananchi wa shehia yetu na shehia nyingine za jirani. Kwa mfano mwaka jana katika ile siku ya afya duniani tuliikosa, lakini tulitumia Nursing Day, tulishirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja ya kutoa huduma za kiafya katika shehia yetu, na tulijitahidi kama hivyo ambavyo unasema kwamba kuwashirikisha watu wengine. Sasa wachilia mbali kwamba wale niliowataja viongozi katika shehia na jimbo, lakini tukashirikisha na watu wengine ambao tunahisi hawa kipato chao ni kikubwa kidogo kulinganisha na wengine. Lakini pia tulipeleka matangazo mahali mwingine. Kwa hiyo kila ambaye alihisi kwamba anataka kuchangia, kwa hiyo alikuja kuchangia, lakini bado mwamko ni mdogo.
Ni mdogo. Labda mna mipango gani ya baadaye kuhakikisha sasa hivi kuna ugonjwa kama ulivyoona baadhi ya matangazo, kumekuwa na matangazo mbalimbali yakionyesha na hali halisi tunaiona kipindupindu, milipuko huo. Mmechukua hatua gani jumuiya yenu Anti Malaria Society ya Nyerere
Jumuiya yetu tumechukua jitihada kubwa sana. Moja, tumekaa jumuiya tangu mwezi wa 9 mwaka jana ilipoanza tangazo la mwanzo, na tumekaa tukaona kwamba kuna haja, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo, katika shehia ambazo zina mabwawa mengi, basi shehia ya Nyerere inaongoza na mabwawa yenyewe tena ni mabaya zaidi.
ilipotoka?
Kwa hiyo tulichofanya, tumeandaa utaratibu wa kwenda kutoa elimu, ukiondoa mbali zile siku za Jumapili ambazo nimezitaja, ile ni kawaida. Sasa tukaweka kitu kingine cha ziada, na kama unavyojua kama katika shehia kuna zone. Kwa hiyo tunachofanya, tunampelekea ujumbe Naibu sheha au mjumbe wa sheha katika eneo lile, tunamwambia kwamba hapa kutakuja wataalamu kuja kuzungumza katika suala la au kufahamishana katika suala la maradhi haya kuharisha na kutapika. Na mpaka sasa hivi tumefanya mikutano minne ndani ya shehia, na kwa bahati mbaya mitatu ya mwanzo hatukuwa na watu wa TV, lakini mmoja huo
Ya habari mlishirikisha, pengine wakajua nini kinafanyika huko?
Kwa kweli mpaka sasa hivi watu ambao tumewashirikisha ni ZBC peke yao TV.
Ndio mmepata ushirikiano vingi, vyombo vingine bado kidogo hali haijaruhusu.
Sio kama hali hairuhusu, lakini unajua utaratibu kwamba unapomwita mwandishi sio kwamba tena ndo kaja kuchukua taarifa.